Ni asubuhi njema, ilikuwa siku ya Ijumaa aliponipa neno hili. Sikujua nitalisemaje, lakini yeye alikuwa na kusudi kwa watu wake. Huenda amelenga wawili au watatu au kanisa zima, nani ajuae? Lakini neno litokalo kinywani mwa Bwana, mwenye haki wangu ataishi, asema Bwana. Twende Ezekiel 18:9. Ezekiel 18 ule mstari wa 9.
Biblia inasema tena, ikiwa amezifuata sheria zangu na kuzishika hukumu zangu, mtu huyu ni mwenye haki, hakika ataishi, asema Bwana Mungu.
Ndio. Hukumu zangu. Amen. Ile neno peke yake ni ibada tosha. Anasema kabisa tena, akiwa amezifuata sheria zangu na kuzishika hukumu zangu. Hizi ni principle, hizi ni kanuni. Si unanijua, natafutaga kanuni na Mungu alishajuaga hiyo habari yangu kwamba naitamani kanuni. Anasema mtu huyu ni mwenye haki, akasema hakika ataishi. Na Bwana akisema hakika, nani awezaye kupinga? Akisema hakika, maana this is sure, this is guaranteed kwamba you will live, kwamba utaishi. Kwa maana wapo wenye haki mbele za Mungu, lakini wapo wasio haki. Nilipofika hapa nilijitafuta kweli kweli, nikasema, je, Bwana, niko wapi mimi katika haki yako? Maana umesema wenye haki wangu wataishi. Je, mimi niko wapi? Mgeukie jirani yako, muulize, je, wewe ni mwenye haki? Muulize vizuri tu, je, wewe ni mwenye haki? Na wenye haki, hata sisi wanadamu tunajua, unaweza ukamwangalia mtu ukasema, huyu mtu ana haki sana, huyu mtu ana haki sana. Hebu mtazame mwenzio, muulize tena, je, mimi ni mwenye haki? Ukinitazama, yaani ukinitazama tu na unavyonijua tu mimi, je, ni mwenye haki mbele za Bwana? Hapo ndio ukae chini ujipime. Alafu leo tunaenda kujifunza nini tufanye na nini nitoshe na faida ya kuwa mwenye haki.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Dunia hii tunayoishi imetafuta mifumo ya kumpa mtu haki, lakini mbingu yenyewe iliumbwa katika misingi ya haki. Maana Mungu wetu ni mwenye haki sana na njia zake ni za haki sana. Sasa dunia ifanyeje? Dunia ikatafuta mifumo ya kumpa mtu haki, ikatengeneza mahakama, ikaanzia kwenye mabaraza ya wazee ya kata, ikaenda wilaya, ikaenda mkoa, ikaenda taifa, ikaingia mpaka kimataifa. Haki yako unapewa kwa maandishi, wanakwambia umeshinda hukumu, maanake ni haki yako. Na kuna level ukifika hakuna kukunyang'anya hiyo haki. Kwa hiyo na mbingu inafika muda ikisema utaishi, ndugu yangu haishi hapa duniani. Roho Mtakatifu akasema hata na mbinguni utaishi, hata na mbinguni utaishi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. Ni zito, likitazamika hivi unaliona kama ni jepesi, lakini ni zito. Lakini nikaanza kujiuliza, hivi nitajuaje kwamba mimi ni mwenye haki? Nijiweke kwenye mizani ipi? Ni kipimo gani nitatumia ili niwe mwenye haki? Nijijue kwamba hapa ni mwenye haki au sio mwenye haki na nini nifanye? Ndipo nikaweza kutafakari, lakini hatimaye nikapata jibu. Jambo la kwanza, lazima uokoke. Yohana 1:12. Msomaji wangu, Yohana 1:12.
Biblia inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioliamini jina lake.
Nasemaje? Haleluya.
Amen.
Wale waliookoka, ukiokoka, kitu cha kwanza unarudishwa kwenye njia kuu. Yaani ukisema mimi nimemkiri Yesu Kristo, tayari Upo kwenye hatua za kuwa mwenye haki. Yaani umeanza sasa kukaa kwenye mfereji au kwenye barabara ya watu wenye haki mbele za Bwana. Kwa sababu hakuna atakayeurithi ufalme wa mbinguni bila Yesu Kristo. Hakuna atakayeingia mbinguni bila Yesu Kristo. Especially kwa wale ambao wameshasikia habari za Yesu. Kwa hiyo ukiokoka tu tayari umeshaingia kwenye barabara. Kwa hiyo kama unaenda Morogoro, uko Ubungo tayari. Siku zote ulikuwa huko huko kwingine, huko huko kwingine. Lakini ukishaokoka umesimama Ubungo. Unaielekea haki, njia ya haki. Haleluya.
Amen.
Lakini condition nyingine au kitu kingine au ishara nyingine inaweza kutufanya tukajua kwamba ni sisi wenye haki au tusio hatuna haki. Ni namna gani umezishika sheria za Bwana? Ni namna gani umezishika njia za Bwana? Nenda Ezekiel 18 ile ile 9. Lakini soma A, B na C peke yake.
Biblia inasema ikiwa amezifuata sheria zangu na kuzishika hukumu zangu, mtu huyu ni mwenye haki.
Hapo hapo. Ukiwa umezishika sheria zangu na hukumu zangu, mtu huyu ni mwenye haki. Kwa hiyo kama wewe umeokoka tayari, lakini njia za Bwana umeziacha ziende njia yake, wewe sio mtu wa haki. Yaani Bwana hakuhesabii haki. Haki ni pale ambapo utatembea katika hukumu zake na katika sheria yake. Watu wengi tuliokoka tunachukuliwa na dunia. Ukiona wenzio kwa mabarazani wanaongea utani wa ajabu, wanashangaa mitandao, wanaangalia vitu vya mitandao vya ajabu ajabu, wanakebei na kubeza watumishi wa Mungu, wanashiriki kuandamine kazi ya Mungu, na wewe unaingia humo unadhani unachapa story, kumbe ndio umeondolewa katika wenye haki wa Mungu. Kwa hiyo nguvu zako ni bure za wokovu. Kati nasoma hili neno nilikuwa najitafuta kweli kweli. Mabaraza ya mizaha, utani. Siku hizi tumeletewa mitandao ndio hatari kweli kweli. Ukiona anasema mtumishi naona comment pale, ah, huyu ni fake, umejuaje? Kwa hiyo lazima uzishike sheria za Mungu, lazima ushike hukumu za Mungu, ndipo utakapokaa na utakapojulikana kwamba wewe ni mwenye haki. Na kufundisha hivi ili ujitafute, ili ujitafute, uwe ni mtu wa imani, uwe ni mtu wa imani. Waibrania 10:38. Msomaji wangu twende.
Biblia inasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani,
Mwenye haki wangu ataishi kwa imani,
naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Haleluya. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Na ukisitasita, Mungu hana furaha na wewe. Kwa hiyo jifunze kuzingatia imani. Jifunze kuamini tu. Unasema hata katika haya magumu, iko siku nitashinda tu. Uko muda yako majira nitashinda. Maana namwamini huyu Yesu. Jitie moyo katika imani, katika Kristo Yesu. Hii ndio Mungu anataka. Lakini ukishasema hivi huyu Mungu kweli? Hivi yupo kweli? Amina ndani ya aibu. Tayari hauna haki tena. Na wala Bwana hana furaha na wewe. Kwa sababu Bwana hafurahishwi na watu wasio haki. Anawapenda wenye haki wake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mungu atupe neema. Mungu atupe neema.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ziko namna nyingi nyingi, mizani nyingi nyingi za kujipima kama wewe ni mwenye haki au sio mwenye haki. Iko namna nyingi sana. Lakini leo tumeangalia hizo chache tu ili uweze kujifunza. Je, ni faida gani kwa kuwa mtu mwenye haki zinapatikana? Yaani kuna faida gani mimi nikiwa mwenye haki nazipata? Yaani ili niweze kuwa tofauti sasa na yule asiyekuwa na haki, lazima ifike sehemu nipate faida basi. Yaani mimi niliyekuwa mwenye haki, lazima kuna vitu nivifaidi zaidi ya yule asiyekuwa na haki.
Wangu ni nini faida yake katika kutembea katika haki, kuhakikisha sijikwai? Wenzangu wakiiba siibi, wenzangu wakikaa mizaa mimi sikai, wenzangu wakifunua mitandao wakatukana watumishi mimi situkane watumishi, badala yake nawatia moyo. Sasa mwisho wake ni nini? Lazima iwepo faida, lazima iwepo faida, lakini sio faida za kuimagine, ni faida ambazo Bwana amezisema na ameziahidi. Amen.
Amen.
Amen. Mwenye haki ataishi. Faida ya kwanza hii, kama tulivyosoma Ezekiel 18:9, maana huo ndio mstari wetu wa msingi. Naomba unisomee C, D na E. Anzia pale.
Mtu huyu ni mwenye haki, hakika ataishi, asema Bwana.
Huyu ni mwenye haki, akasema hakika. Manake akisema hakika, Bwana amejiapiza, ujue manake hata halifu hiki kitu, amesimamia kweli kweli. Lakini kuishi kwako unaishije? Nikajiuliza mara mbili mbili, hivi kuishi unaishije hapa? Maana kuishi peke yake hakutoshi hapa. Manake anasema utaishi maisha marefu na yenye unono.
Amen.
Utaishi, manake kumbuka kuna watu wanakufa premature. Mtu anakufa na miaka 20, hasara ya taifa na kwa familia. Anakufa miaka 30, what a loss. Anakufa miaka 40, nguvu ya taifa. Anakufa miaka 50, miaka 60, hekima ya nchi na uzao. Miaka 70 ameshafutika saa nyingi. Alafu na magonjwa tele na mateso mazito, magonjwa ya kila namna yanamkabili. Anakunywa madawa kila siku, visahani na visahani. Hii sio fungu la mwenye haki. Mwenye haki ataishi. Akisema utaishi, kwanza utaishi duniani vizuri ukiwa mwenye afya tele na nguvu, hautakunywa madawa ya ajabu ajabu, atakushibisha kwa miaka mingi, na siku ya siku unaenda kuishi mbinguni kwa utukufu kabisa.
Amina.
Kama wewe ni mzee unakaa pembeni pale mwa wazee, na wao wakiona wale wazee 24, na wewe uko nyuma yao, ukasema mzee wa 25, naja naja naja.
Amen.
Naipenda kweli hiyo sifa ya wazee, naipenda kweli. Haleluya.
Amen.
Mwenye haki wangu ataishi, lakini mwenye haki ataishi kwa furaha. Mzee wa kanisa unasema nini? Huwezi kuishi kwa huzuni ukasema unaishi. Unaishi kwa mateso ukasema unaishi. Yaani umelazwa Muhimbili mwaka mzima, mguu umening'inizwa, sijui mkono umekatwa, unasema unaishi. No. Hiyo sio kuishi. Anasema mwenye haki ataishi kwa furaha. Zaburi 68:3.
Biblia inasema, bali wenye haki hufurahi.
Anasema rudia tena.
Bali wenye haki hufurahi na kushangilia uso wa Mungu. Naam, upige kelele kwa furaha.
Upiga kelele kwa furaha. Yupi huyu? Mwenye haki. Mwenye haki lazima ufurahi. Ukiona mtu masaa yote moyo wake una sonono, masaa yote ana huzuni, ukisema chai anasema ameniambia mimi maskini, anatafsiri kila jambo, masaa yote amejiandaa tu kutafuta vitu vya kukaraisha karaisha. Ukikaa naye unatamani ukimbie, maana amejaa maudhi. Moyo wake umeinama masaa yote. Huyu sio mwenye haki. Huyu sio mwenye haki. Kwa sababu ile imani inakupa tumaini, inakufanya ubaki imara. Kwa hiyo hata vinavyopita vyote unasema hata haya yataisha tu. Hivi ngoja niviache, huenda Mungu akupanga hivi. Ngoja niangalie vingine. Mwanangu, kuna kipindi mwaka jana, mwaka juzi aliomba chuo sehemu fulani. Alipoomba na pesa tumelipa, tukahangaika na visa, tukaja hapa tukaomba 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 mpaka kile chuo kikasema tunaona hauji, visa wameng'ang'ania passport, hatupati majibu kwamba amepata au hajapata. Kila kitu kimenyamaza hadi mbingu imenyamaza. Tuliomba mpaka tukachoka, tukaamua kukaa kimya. Mwanangu akasema, sasa what is this? Nikasema lazima Mungu kuna kitu anafanya. Lazima kuna kitu Mungu anapika ambacho sisi hatukijui. Na nabii Akatutia moyo akasema, Mungu anaijua kesho yetu, usikate tamaa. Kwa hiyo tukaendelea kusubiri, lakini nataka nikwambie, wakarudisha ile visa, wakasema passport, wakasema hamna visa. Lakini ghafla nikamwambia binti yangu, omba chuo kingine. Akaomba chuo kingine. Yaani muda umeshaenda kweli kweli. Akakuta wamefungua, sio alikuwa anafunga baada ya siku 3. Akaomba haraka haraka, wakamjibu haraka haraka, wakamtumia mafomu, akajaza haraka haraka, tukapeleka ubalozini. Yaani visa ndani ya siku 7 ikaja. Akaenda kusoma kwenye chuo kikubwa kizuri kuliko tulichokuwa tumeomba mwanzoni.
Amina. Amen.
Kwa hiyo ukiona mtu anahuzunika, ujue huyu imani hamna. Anatingwa na dunia, yaani ana njia zake, sio njia za Bwana. Mtu amchaye Bwana, mtu mwenye haki huwa anahuzunika kwa muda, furaha inawahi kurejea. Hatusemi moyo uiname kama mwanadamu, lazima moyo unafika muda unainama. Kwa nini nimekosa hii kitu? Nilienda kwenye interview, nilitakiwa na mimi nipate, wenzangu wamepata, mimi nimebaki. Lakini God, why? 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 Utalia machozi, lakini utayafuta kesho. Alafu unasema, you know what? Wamenikatalia TRA, kuna BOT. Wamenikatalia Wizara ya Kilimo, kuna Hazina.
Amina.
Wamenikatalia White Lake, bado kuna George Washington. Kwa maana ni moyo wa mwenye haki, una matumaini masaa yote. Haleluya. Kwa hiyo ukiona wewe tu, yani kila saa umegafrika, kila saa umekasirika tu, una kisirani kisirani tu, mtu akikohoa unasema kanitukana.
Amen.
Huyo haupo kwenye group la wenye haki. Mungu atupe neema.
Amen.
Mungu atupe neema.
Amina.
Mwenye haki wangu ataishi. Lakini kuwa mwenye haki ni jitihada binafsi pamoja na neema tuliyokuwa nayo. Usipomshika Kristo, usipojituma kwa bidii, usipojitengeneza, ukakaa strategically kubadilika kabisa, ukasema mimi nataka nitembee katika njia za Bwana, hauwezi kuwa mwenye haki. Hauokoki tu ukasema mimi nimeokoka imetosha, kwa hiyo maisha yangu naendelea kama kawaida, baa kama kawaida, viwanja kama kawaida, maisha yako kama kawaida, ongea yako ni kama kawaida, kama watu wa dunia. Yaani mtu akikukuta pale sokoni na mtu mwingine wa dunia wala hamna tofauti. Nachapa michapo ya aibu aibu tu, wasanii wasanii nini, vituko vingi, unaelezea, huna hata wasiwasi. Mimi kuna vitu sitakagi kusikia. Sitakagi kusikia. Kuna vitu siangaliagi. Mtu juzi akanitumia ujumbe akaniambia, "Hey jamani, yani angalia hii picha. Yaani nimeiangalia afu nimehuzunika kweli." Nikadelete pa, afu nikamwambia pole mpendwa. Hata sijaangalia. Kwa sababu nailisha nini nafsi yangu? Nailisha nini? Itaniondolea haki. Kwa sababu mimi ni mwanadamu. Kwa hiyo kuna vitu siruhusu nafsi yangu ile kupitia mlango wa macho wala masikio wala mdomo. Unatamka matusi kirahisi tu. Lazima ulipe gharama. You'll pay. Kwa sababu wewe sio mwenye haki. Ili Mungu akurudishe, atakupitisha kwenye moto. Hakikisha umeiva vizuri, yani umepikwa. Sasa kwenye huo moto ndugu yangu wewe unautaka. Ndio maana mimi naikimbiaga dhambi. Kulipa gharama siko tayari. Hizi zingine tu za mwanadamu zinanichosha. Alafu nitafute zingine za makusudi. Mungu atupe neema.
Amina.
Simama kwa miguu yako. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako leo.
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako leo.
Naomba neema ya kuwa mwenye haki wako.
Naomba neema ya kuwa mwenye haki wako.
Nipe neema Bwana ya kuwa mwenye haki mbele.
Nipe neema Bwana.